Afisa usalama barabarani mkoa wa Ruvuma, Abel Swai, amesema ajali nyingi za barabara za waendesha pikipiki zinatokana na kukiuka kanuni za usalama barabarani, ikiwemo kupakia vitu vyenye ncha kali, kupakia magunia zaidi ya 10 ya mkaa. Amesema sheria hairuhusu mwendesha bodaboda kupakia bidhaa za misitu bila kibali.
Kwa mfano mikaa ambayo imezidi, watu wanabeba magunia karibu 10. Lakini na mimi usalama barabarani nataka kukuambia kwamba katika matumizi ya njia hutaruhusiwa kubeba mizigo iliyozidi upana, urefu. Lakini katika bodaboda hii hutakiwi kubeba mzigo mkubwa ambao sasa unaweza kuwa chanzo cha ajali kwa watumiaji wengine wa barabara. Kwa mfano unapita kule unapishana na gari kubwa, utafanyaje? Likikugusa maana yake utayumba yumba kule, tayari wewe ni chanzo cha ajali, lakini kimesha kusababisha nini? Madhara.
Meneja wa wakala wa huduma za misitu wilaya ya Songea, Maise Mpokigwa, amesema hairuhusiwi kusafirisha mbao, mkaa, fito za kujengea bila kibali cha maliasili. Akitoa semina kwa waendesha bodaboda mkoa wa Ruvuma, amesema mara nyingi waendesha bodaboda ndio wanaotumika kufanya biashara haramu ya mazao ya misitu. Mwendesha bodaboda atakayekamatwa akisafirisha bidhaa hizo, atakayewajibika ni yeye.
Unakuta kwamba kama alivyosema mkuu hapa kwamba mtu anabeba mkaa gunia kubwa kabisa anapita barabarani. Yaani usalama kwake yeye na wale watu wengine wanaopita barabarani ni mdogo sana. Kwa hiyo kwa pamoja, kwa sababu zote hizi ni sheria za serikali, watu wa misitu tunaona kwamba huwa kubeba mkaa kwa pikipiki na baiskeli yani sio vizuri sana.
Waendesha bodaboda wakiwakilishwa na Gerald Komba na Samsoni Mwinika wakiwa kwenye semina wameomba kupewa semina ya mara kwa mara kuhusu mambo ya usalama barabarani ili wasiwe miongoni mwa watu wanaovunja sheria. Pia wameomba kupewa semina ya kuendesha bodaboda na kuweza kupata leseni.
Sisi madereva wetu tukishapata tu ajali, cha kwanza hawezi kukuhoji kitu chochote kuhusu leseni. Cha kwanza wewe ni kukukamata, kuchukua pikipiki, asemi kwamba wewe leseni unayo au hauna. Maana katika mafunzo unapewa kwamba leseni ndio itakusaidia katika kupata ajali, lakini inaonekana ukipata.
Wakala wa huduma za misitu na afisa usalama barabarani mkoa wa Ruvuma SMATRA, katika wiki ya kusherehekea siku ya misitu duniani wameweza kutoa elimu na kuwafikia watu wapatao 500,000 kutoka maeneo mbalimbali ya mkoa wa Ruvuma. Nikiripoti kutoka hapa Songea, Adam Nindi, Star TV.